Hatua ambayo imefikiwa kama ambavyo ameeleza mkurugenzi, mchakato mpaka kufikia hatua ya waheshimiwa madiwani 18 kati ya 28 kuwa na nia ya kumuondoa meya madarakani na kufanikiwa kumuondoa madarakani. Mchakato unaofuata sasa ni mkurugenzi kutoa taarifa kwenye mamlaka kwa maana ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, lakini pia pamoja na kuzitaarifu sasa ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na ofisi ya chama kwamba kwa sasa kuna nafasi wazi ya meya wa manispaa ya Moshi, ili wao sasa rasmi waanze mchakato wa kumpata meya, ambapo kwa mujibu wa kanuni wanatakiwa sasa madiwani wapewe hiyo taarifa na chama, waombe kwenye chama, chama kiwachuje ngazi zote, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa mpaka kamati kuu, na kamati kuu kurudisha jina moja ambalo mkurugenzi baada ya kulipokea sasa tutaanza utaratibu rasmi ambao umeelezwa kwenye kanuni wa jinsi ya kumchagua meya mpya atakayeongoza manispaa ya Moshi. Kwa sasa kipindi hiki cha mpito, naibu meya atashika nafasi ya meya mpaka mchakato utakapokamilika. Na kwa mujibu wa kanuni zetu za kudumu za manispaa ya Moshi, inatakiwa ndani ya siku 60 huo mchakato huo umefanyika wa kumpata meya mpya ambaye ndio mwenyekiti sasa wa halmashauri. Kwa hiyo kwa upande wa mkurugenzi nadhani atatimiza wajibu wake kwa maana ya kuvitaarifu sasa, kuzitaarifu hizo mamlaka, alafu hizo mamlaka sasa ndani ya hizo siku zitaanza hiyo michakato na hatimaye tunategemea kupokea hilo jina kwa ajili ya kufanya mchakato sasa wa uchaguzi wa ndani ya manispaa ambao tunategemea kufanya ndani ya siku 60 tangu kutokea tukio kama hili leo. Kwa hiyo tunaamini itakapofika tarehe 11 mwezi wa 6 tutakuwa sasa tuko kwenye hatua za mwisho za mchakato wa kumpata meya mpya wa manispaa ya Moshi. Kwa mambo yote yamefuata utaratibu na tumejitahidi kwa kadri tunavyoweza kufuata kanuni jinsi ambavyo zimetuelekeza nini tunatakiwa kufanya. Lakini kikubwa pamoja na tuhuma pamoja na mapendekezo ni kwamba kikubwa ni kwamba mwisho wa siku ilitakiwa baraza lipige kura kuunga mkono azimio la kutaka kumuondoa madarakani. Na ndipo kati ya madiwani 28, madiwani 18 waliamua kwamba wana imani na nafasi ile ya meya kwamba wanataka aondoke madarakani, na 10 ndio wakukubaliana na lile azimio. Katika kipindi hiki cha mpito, naibu meya atashika nafasi ya meya kwa sababu ofisi haiondoki. Lakini jambo la pili alitangaza kwamba mstahiki meya ambaye ni mtuhumiwa sasa ana nafasi ya kukata rufaa, na kwa mujibu wa kanuni inamtaka kwenda mbele ya waziri kukata rufaa kuhusiana na utaratibu ambao umetumika kama hajaridhika nao. Kwa hiyo kama atakuwa hajaridhika nao, basi mheshimiwa waziri atatoa maelekezo stahiki, I mean kwa maana ya TAMISEMI, lakini kwa vyovyote itakavyokuwa tutapata maelekezo kama hiyo rufaa itakuwepo. Lakini rufaa kama haitakuwepo, basi tunaamini ndani ya hizo siku 60 basi hizo ofisi za serikali zitatupa maelekezo ya kuendelea na utaratibu wa kumchagua meya mpya wa manispaa ya Moshi.